Another beautiful moment, another beautiful day. Kama unafahamu, mimi naitwa Creez Favors and of course leo tunakutana tena kwenye exclusive interview nyingine hapa hapa SNS. Niko na miongoni mwa wakongwe na siwezi kusema miongoni, ni malkia wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa 255, Commando Jide, Lady Jaydee. Mambo?
Poa, shwari.
Shwari kwanza, mzima?
Salama kabisa.
Inaweza kaa ilikuwa ni ndoto yangu vile vile leo kupata time ya kupiga story na miongoni mwa wasanii wakubwa kutokea Tanzania. Kwanza nashukuru kwa fursa kitu kama hicho. I'm so happy kwamba leo nimepata time ya kuzungumza na wewe. Hongera kwanza kwa time yote ambayo umekuwepo kwenye game na bado umeendelea kuwa kwenye top na kumaintain standard yako.
Nashukuru sana na karibu pia.
Ni mwaka 18 Jide upo kwenye industry and so far naweza kusema bado mbali na kumaintain muziki, muonekano wako vile vile bado you look the same. Hii siri yake ni nini? Kwa sababu naamini umekuwa ukisema mara zote unapenda kula ugali and all the stuff.
Saa nyingine unajua tumeumbwa tofauti. Kuna watu wengine wala hawali sana, lakini unakuta mwili umeshafumuka. Kwa hiyo namshukuru Mungu tu nimeumbwa hivi kwa udongo mzuri.
Nice. Nje na ugali chakula gani kingine unapendelea kula?
Mimi napenda kula vyakula vya kiasili zaidi, vya Kitanzania tuseme vyakula vya Kiswahili. Mambo kama hayo ugali, samaki, mboga za majani. Yeah, lakini situmii nyama nyekundu.
Okay.
Wala sili kitimoto.
Ah, okay. Nice. Kipindi cha ile reality show yako ilikuwa inaenda, tulikuwa tunatazama na nini, mimi nilikuwa miongoni mwa wafuatiliaji vile vile, na nakumbuka miongoni mwa vitu ulivyokuwa unavifanya ulikuwa unazungumza mwenyewe kwamba unapenda masuala ya kupika and all the stuff. Sasa nikategemea labda siku moja tutategemea kuona Jide sasa na mgahawa au whatever and all. Ilikuwaje?
Imeshawahi kutokea kuwa na mgahawa kwa takriban miaka 4. Kwa hiyo sio kwamba sijawahi kufanya hicho kitu. Yeah, ni kitu ambacho napenda na kwenye baadaye katika maisha yangu nafikiria tena kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu mbali na muziki, passion yangu ni chakula, kupika na kula vizuri. Na kuhakikisha watu wengine pia wanaenjoy chakula changu. Unajua ukiwa mpishi, ukipika chakula watu wakala, wakafurahia, wewe mwenyewe unafurahi pia.
Nice. Sasa hivi kitu ambacho kina trend kukuhusu wewe ni kuhusiana na Vocals Night, right? Hii ni miongoni mwa naweza kusema ni show kubwa ambayo unaiandaa kufanyika pale Mlimani City kwenye I mean Samaki Samaki, na sio mara ya kwanza kuandaa shows kama hizi hapa. Tushaona Naamka Tena ni show kubwa ambazo zimefanya vizuri. Nini kipi ambacho unategemea kukileta this time around? Na baadaye tutakuja kuzungumza kwa sababu nimeona hata list ya watu ambao una perform utakopo nao kwenye hiyo show ni wakongwe wenzio, Juliana, Zahara, wote ni watu ambao wako vizuri, wanafanya vizuri kwenye industry na ni wa muda mrefu.
Swala la Vocals Night ni kitu ambacho kitakuwa kinafanyika kila mwaka. Lakini kwa mwaka huu 2018 ndio kinafanyika kwa mara ya kwanza Mlimani City. Na focus kubwa zaidi ni wasanii wa kike. Tutakuwa tunaalika wasanii wa kiume pia, lakini mlengo wetu mkubwa sana ni wasanii wa kike kwa sababu wasanii wa kike si wengi sana kwenye tasnia ya muziki kwa ujumla. Kwa hivyo tunajaribu pia kuipa nafasi na kujiinua zaidi sisi wenyewe, kwa sababu promoters wengi ni wanaume, wasanii wengi ni wa kiume. Sio kwamba tunalalamika, lakini lazima tufanye kitu ili na sisi tuwe wengi kama ambavyo wao wako.
Nakumbuka Kidumu alishawahi kuzungumza kwenye baada ya kipindi kile mmetoa ile track yenu, Nitafanya. Alikuzungumzia wewe na Juliana ambaye sasa hivi unakutana naye kwenye show moja, na alikuwa anawasifia kwa sababu alikuwa anaongelea sana sana uwezo wenu mlionao na nini. Leo tena tunakuta mko pamoja wewe na Juliana. Hii ilikuwaje? Kwa sababu Juliana ni Mganda, unajua zile mbali na kuwa ni mwanamuziki na yule ni mwanamuziki, mnafahamiana kihivyo. Wazo la kumchukua Juliana na kumweka kwenye show hii ukasema okay, right now nataka tu perform ama tushirikiane kwenye show kubwa kama hii, ilikuja wapi?
Kama jina lenyewe linavyojieleza, Vocals Night ni usiku ambao wa wanamuziki wenye uwezo mkubwa wa sauti. Kwa hivyo vigezo ambavyo vinaangaliwa, kwanza uwe unajua kuimba. Na kama ambavyo inafahamika, Juliana ni mtu ambaye ana vocal kali tu, Zahara hali kadhalika, na Grace Matata. Pia tumemchukua mdogo wangu Damian Soul, naye atakuja kutushiriki pamoja na sisi. Kwa hiyo mlengo wetu ni huo, sauti zaidi.
Nategemea kuona live performance kwa sababu tumekuwa tukikuzoea ukipiga zile live. Huu mtindo huu utaendelea au kuna mabadiliko sasa hivi?
Show yetu ni live. Yaani unapoongelea vocals hauwezi kuleta tena mambo ya playback. Kila kitu, vyombo nini, live.
Safi. Labda kwa haraka nikuulize Jide, naamini umekuwa mbali na kuwa kwa muda mrefu kwenye industry. Hivi ni collab gani ambayo leo hata ukiamshwa usingizini waga unasema yes, this is my best collaboration ambayo waga uisahau most of the time?
Mpaka kukubali kufanya wimbo na mtu ina maana tayari huo wimbo nimeupenda. Naheshimu kazi zote ambazo nimefanya na wasanii wote na ninazipenda sawa sawa.
Nilikuwa naongea na Ben Pol juzi hapa, kuna interview nilikuwa nafanya naye, akawa anasema kwamba hata elewa ni nini alikuwa anafanya kwenye industry kama hatafanya collab na wewe, alikutaja wewe pamoja na AY. Na muda mfupi, I mean siku kadhaa baada ya ile interview kwenda hewani na nini, nikaona umepost ulikuwa ulienda kumsupport kwenye issue yake ile, ni tamasha ile, ni show ile Sunset and other stuffs. Pengine baada uliona, sijui kama ulikutana na ile, I don't know, lakini je, kuna mkakati wote ambao unaupanga kwa sababu ni kijana ambaye amekukuta kwenye game na nini, na alikuwa na ndoto ya kufanya kazi na wewe. Nadhani mshakaa pengine au ashakueleza. So right now unaweza ukashare na sisi.
Okay. Ben ni msanii ambaye mimi binafsi nampenda. Na kati ya wasanii ambao naamini wana vocals kali hapa Tanzania, na yeye ni mmoja wao. Tumekuwa tukisapotiana katika masuala mbalimbali, nikiongea naye kama mdogo wangu. Kwa hivyo ikitokea nafasi pia tukakubaliana tukazungumza kuhusu wimbo, nafikiri itakuwa ni jambo zuri kwa sababu Ben ni msanii mzuri sana.
Nice. Bana, mimi naenda kupiga story na Jide na Lady. Nakumbuka umekuwa una share sasa hivi kwenye Instagram yako kuhusiana na hichi kinachoendelea kufanyika tarehe 26 Oktoba about show. Unaona mambo ya VIPs, table zote zishakwisha.
VVIP tables zimeisha, lakini kuna tables za VIP na bado kuna nafasi nyuma kwa kiingilio cha 25,000. Kwa hivyo tunawakaribisha watu na kuwahamasisha sana, kwa sababu wiki ni kitu ambacho hakiwezi kujirudia. Hata kama hawa wasanii watakuja watarudi tena Tanzania, lakini haitokuwa sawa kama hii kukutanishwa Juliana, Zahara pamoja na Lady Jaydee kutoka Tanzania. Kwa hivyo tunawaomba waje kutuonyesha support na waje tusherehekee kwa pamoja, hatutawaangusha.
Nice. So guys, make sure unapata tiketi yako. Tukutane pale Mlimani City tarehe 26 kwa sababu ndo ile event kubwa tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu kutoka Jide inaenda kufanyika pale. Tutashuhudia zile zote, nadhani tracks zote tangia umeanza muziki zitasikika pale, plus tracks za Juliana, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana, wamekuwa ni wazuri wakati wote, tutazisikia pale. So Jide, nikugusie hichi kingine kwa sababu huu ni wimbo wangu, naweza kusema sio bora, ila ni wimbo ambao umetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube, wimbo wako uliofanya na Spice. Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu naamini ni unaongoza kwa views katika nyimbo zako zote ambazo umewahi kuzifanya.
Kitu kimoja ambacho nimeangalia ambacho pia kinaharibu wasanii au tasnia ni kufikiri kwamba kuangaliwa YouTube ndio kufanya vizuri kwenye kiwanda cha sanaa. YouTube sio kipimo cha wimbo kuwa mzuri au kufanikiwa, kwa sababu kuna vitu vingi sana mtandaoni. Kuna mtu anaweza kaa anaenda kuangalia aone ni nini, lakini Ndindindi inaweza kuwa imefanya vizuri kuliko Together Remix, lakini hiyo ikawa imeangaliwa, labda watu wengine walianza kuangalia tu, ngoja tukaangalia hao kwa sababu ni wapenzi. Lakini ni wimbo mzuri pia, nao umefanya vizuri kwa nafasi yake, lakini haimaanishi kwa sababu ya views nyingi basi ndio wimbo unatakiwa uwe mkali. Mimi siamini hivyo.
So masuala ya views kwa Jide waga huyapi kipaumbele na hayakushtui kabisa?
Hapana, kama ambavyo tuzo hazinishtui.
And by the way, umezungumzia swala la tuzo, wewe ni miongoni mwa watu ambao wenye tuzo nyingi, zaidi ya 30 naweza kusema unazo. Na hivi juzi kati tumeshuhudia baadhi ya wasanii wetu ambao wanakuwa nominated kwenye tuzo kubwa duniani na nini wanashindwa kufanya vizuri kwa kushinda zile tuzo, by the way, namaanisha. Unafikiri tunafeli wapi au tatizo ni nini? Tutakwama wapi?
Na inawezekana sio tunafeli wapi. Ifahamike kuwa mtu anayeandaa tuzo ni binadamu. Wale majaji nao ni binadamu. Kwa hiyo wao wana matakwa yao, wana machaguo yao wa kuona nani ni bora. Mtu akiona fulani ni bora na mimi sio bora, haimaanishi kuwa mimi sio bora, lakini yeye mwenyewe ana mtu ambaye yeye anamuona ni bora zaidi. Kwa kila mmoja yuko bora kwa nafasi yake. Hicho kitu kisiwakatishe tamaa kuona kwamba umekuwa nominated alafu hujapata tuzo, kwa hiyo wewe ujione sio bora. Hapana. Inaweza ikawa yule ambaye anachagua anakuona wewe sio bora, lakini vipi kuhusu watu wako wengi wanaokusupport na wanakuona bora kila siku? La msingi ni muziki mzuri. Basi muziki mzuri utakufanya uwe bora, upate tuzo usipate tuzo.
Nice. Unazungumzaje mwenendo wa game kwa sababu naamini sasa hivi umeona kuna watoto wa kike wapya wanaingia kwenye industry na wanafanya vizuri sana. Ile unalipokeaje na unalizungumziaje?
Hicho ndo kitu ambacho kinanipa moyo pia, kwa sababu siku zote tunaambiwa mbona wasanii wa kike hamuongezeki, mbona mko wachache? Kwa hiyo kuona kwamba wanakuja kwa wingi na wanafanya vizuri ni jambo la kufurahia na tuendelee kuwapa moyo.
Wasanii wa Kongo wamekuwa na sasa hivi tumeona wanakuja wengine wanaanzisha lebo zao na nini, wanamiliki wasanii kwa ajili tu ya kutoa support kwa wasanii wachanga. Hili kwa kweli likoje?
Kumiliki lebo inategemea na mipangilio ya mtu na utayari wake. Niwapongeze kwanza kwa kufanya hivyo kwa sababu ni jambo zuri. Lakini haimaanishi kwamba kila mtu lazima awe na record label.
Kwa hiyo haulipi kipaumbele na huna plan nalo kabisa.
Sio kwamba silipi kipaumbele, lakini sina utayari nalo kwa sasa. Yeah. Kwa sababu wao wanavyofanya hivyo tayari wameshajiandaa na wako tayari kufanya kitu. Usije ukaingia kwenye kitu ambacho unataka kufanya ili tu umuonyeshe mtu umefanya alafu ukafeli hapo baadaye. Yeah.
Jide, nikikuuliza leo wimbo wako wa Faraja ukiwa unausikia au waga unakukumbusha nini most of the time?
Kusema unanikumbusha nini? Siwezi kujua sana unanikumbusha nini, lakini labda niuelezee tu, ni wimbo ambao unawapa moyo watu au unamzungumzia mtu ambaye yuko chini, anapitia matatizo, na kila mtu ambaye yuko kwenye wakati mgumu huwa anahitaji faraja. Kwa hiyo ni wimbo wa kufariji watu zaidi.
Ushawahi kuhisi ama kuona hata siku moja wimbo huu unaishi labda kwenye maisha yako binafsi?
Vitu nilivyoviimba mle sijawahi kutelekezwa, sijui kuzalishwa au kutelekezwa, sijawahi kuuza nyanya, lakini ninapoandika nyimbo siandiki kwa ajili yangu mimi tu. Unapoimba ili watu wapende, lazima iingie kwenye maisha yao. Kwa hiyo nawakilisha watu wengine wanaopitia mambo kama hayo, sio lazima iwe mimi. Lakini kila mtu ana matatizo, hata mimi kwenye matatizo mengine nahitaji faraja.
Unahisi labda kuna ndoto ulikopo nayo na bado hujaitimiza?
Ndoto huwa haziishi. Unajua leo unaweza ukaamka ukasema natamani kuwa na Starlet. Au Vitz. Ukishapata utatamani kuwa na Prado. Ukishapata utatamani kuwa na Range. Kwa kila siku ndoto zinaongezeka kwa kadri unavyofanikiwa. Yaani hakuna mwisho wa ndoto. Kwa hiyo bado na ndoto nyingi sana za vitu vingi ambavyo sija achieve.
Naam, naendelea kupiga mastori na Lady Jaydee, lakini kama mnaofahamu nitaendelea kukukumbusha kwamba tarehe 26 tunakutana Mlimani City kwa ajili ya Vocals Night, Lady Jaydee, Juliana pamoja na Zahara, right? Nice. So tutakutana pale tarehe 26 kwa ajili ya hiyo show kubwa sana, na umetuahidi kwamba itakuwa inafanyika kila mwaka.
Itakuwa inafanyika kila mwaka.
Jina ile au tutabadilisha jina?
Jina ni hili hili kwa sababu mlengo ni huu huu.
Na wasanii lakini watakuwa wanabadilika au ni wao?
Definitely watu watachoka. Huwezi kuwa unawaleta wasanii wa hao kila siku. Lazima kuwapa nafasi watu wengine tofauti tofauti. Ili tamasha sio kwamba ni mali ya wasanii fulani kwamba lazima ndio wao wanafanya hayo. Hapana, hata watu wengine pia wangependa kuona wasanii wengine tofauti zaidi yao. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunabadilisha.
Na kwa nini umeamua kuchukua wasanii wengi wote kutoka nje, kwa sababu Juliana na Zahara wote ni sio wa Tanzania?
Kuna Grace Matata na Damian Soul kutoka Tanzania na Lady Jaydee anatoka Tanzania pia. Yeah.
Safi. Jide, nikurudisha kidogo kwenye mambo ambayo kidogo yamekuwa yakiendelea kwenye industry. Yawezekana na kuhusu yanahusu wasanii wengine. Tumeshuhudia hapa juzi kati producer maarufu kabisa alikuwa anafanya vizuri kwenye industry, Pancho, alipofariki. Before hajafariki alikuwa anaongea sana kwamba it's like watu wanashindwa kurespect uwezo wa watu wakiwa hai, wanakuja kuwazungumzia wakati wameshafariki. Nadhani umeshakutana na hizo story na umepata taarifa za msiba. Ukiwa kama mkongwe, ili waga unaliangalia kwa engo gani?
Ni kitu cha kweli na kinawatokea watu wengi, sio yeye tu marehemu aliyetangulia. Hata sisi wengine vitu vikubwa unaweza ukafanya watu wasikuonyeshe wala wasiongelee, yani iwe kama hujafanya kitu chochote. Lakini linapotokea tatizo ndo kila mtu anakuja kukimbilia na kuanza kuongea ili aonekane kuwa alijali. Sasa unajali wakati muda ushapita, ndugu yangu. Kwa hiyo hivyo vitu vipo na kila siku tunaviongelea, lakini ndo binadamu wako hivyo. Huwezi kuwabadilisha.
Ukiwa mkongwe, nadhani nyinyi mna nafasi kubwa sana kwenye industry. Hamuoni sasa kuna haja basi ya kutengeneza mazingira basi hata kama nyinyi mlishindwa kuheshimika, pengine mtengeneze sasa kufuta hii dhana iliyopo na basi kizazi kinachokuja kiweze kupata matunda ambayo nyinyi tayari mmeshapigania, kwa sababu mmepigania muziki umefika hapa, and then right now tunaona bado kuna watu wanashindwa ku respect pengine kile ambacho nyinyi mmekitengeneza cha muda mrefu. Hamuoni sasa kama nyinyi wakongwe kuna haja ya nyinyi ama mna wajibu wa kufanya kazi juu ya hili?
Heshima ni kitu cha bure, kinatoka moyoni kwa mtu. Huwezi kulazimisha heshima. Mtu akiona anastahili kukuheshimu anatakiwa kuheshimu. Sisi tunatunza heshima zetu, tunategemea watu watuheshimu, lakini hatuwezi kuwa drag watu waje kutupa heshima kama hawataki.
Kwa kiasi gani labda unafikiri kitu kama hichi kinarudisha nyuma muziki?
Kinarudisha nyuma kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni wivu, unakuta na fitina zinakuwa zinaendelea. Alafu watu wanaingiza mambo yao binafsi kwenye biashara, wanaharibu maisha ya watu wengine. Yeah, personal issues zao wanaingiza kuharibia watu biashara zao. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana ambacho mtu anaweza akafikiria anafanya vile anaishi milele, lakini kuna muda unaweza ukafika usiwepo duniani au ukapata matatizo au ukaanguka. Kwa hiyo yule mtu uliomfanyia vile anaweza akawa labda ndio mtu ambaye anakuja kukuokoa. Kwa hiyo nafikiri swala la roho mbaya kidogo watu wajaribu kulifikiria kwa sababu hivi ni vitu vya kupita tu. Yeah.
Nice. Jida, you're so emotional na by the way, yeah, napenda ulivyo. Anyways, bwana, nilikuwa napiga story na Lady Jaydee. By the way, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tutakutana tarehe 26 Mlimani City. Labda chochote kile ambacho tutaka kumalizia sasa hivi kwa fans wako ambao wamekuwa wakikufuatilia kwa muda mrefu.
Okay, niwakumbushe vituo ambavyo tickets zinapatikana. Zinapatikana Samaki Samaki Mlimani City na Samaki Samaki Masaki. Samaki Samaki zote tuseme jijini Dar es Salaam. Zinapatikana pia Share Illusion, duka la vipodozi ambalo liko Mlimani City. Zinapatikana Zuri, House of Beauty, Dafri Market, Jackie's Bar Masaki pamoja na Breakpoint Kinondoni. Kwa hivyo kama hawajapata tiketi zao, ili kuepuka ule usumbufu wa pale mlangoni, kubanana foleni nini, ni vizuri ukanunua tiketi yako. Ukifika mlangoni unachekiwa tu, unaingia ndani basi.
Safi. So you already know, mimi naitwa Creez Favors, nilikuwa na Lady Jaydee. Tukutane tarehe 26 hapo Mlimani, tukafanya yale yote ambayo yanatuhusu katika masuala mazima basi ya kupata burudani kabisa kutoka kupitia usiku huo wa Vocals. Wameupa jina la Vocals Night, au sio bwana? You already know, until next time, endelea kusalia SNS wakati wote.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.